Nabo abiashara na endia ba kuma thoko ya Kariene ndeni ya muji wa Imenti ibaumirite na gutariria mathina maria bathiite na mbere na gukurukira maria matimite bathama thoko iria bakiritwe ndeni ya maketi ino. Bakiari barombete utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru kuthungira kiri acura gwa Kagwena na kumuringa njeki na nikenda gukiria uturo kagita karia bathiite na mbere na kuumirwa i maisha kagita gwa gaku.
Kuringana na thoko yetu, uchumi bubungwa bungwa imbaya, butithongi kinya anini, na itukwigua tukiinyirika. Bwa mbere guti mbeca, tutikwona cia kugura cio into, na inya wagura, antu baria baingi barijira marandu, na muntu ejira gintu gia kuria utiumba kumwata. Omba kwija akwira, "Mbikira ki, mbikira ki, mbikira ki," weterete akuria mbeca akwira, "Twonane ruju." Na ruju ruu utiji ethe akeja, kethe atija. Nandi kwou biashara yetu gegwita o ikinyunya nthi, ikithira, ikithira. Bungi, kuu ndene tu twaremerwe, nontu twa gwitia kuu ndene iguru, i ngarama, tutiumba gwitithia mirigo, nontu i ngorobene iguru. Na inya kuria buria yaki kuu ndene, guti untu umba kwenderia ku, ibakite o mathanduku a mochari. Guti gintu umba kwenderia ku. Nandi utega ukona guti kubua. Tena baridi, mpia iri itharwa iri kuu, ninga tugwitia mariko, tugeta gwakaia no. Tutiumiria mpia iria ithairwa iri kuu ija fridge. Tena the space i kidogo sana. Tutiumba kwiganira ku twinthe.
Naitwa Helen Kinoti. Mimi ni mubiashara wa Kariene. Mimi nauza matunguu, nyanya, mahindi mbichi na carrots. Na shida yangu kwa hiyo vitu yote, shida yote tunanunua kitu kama Tuesday, tukauza kwa wiki moja na ikaharibika kabisa. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu tukinunua kitu na inaharibika, hakuna mtu anataka kununua kwa sababu ni mbaya. Na kitu kingine, tunaona vitu vyote vinapanda bei, kama mchele, kama mafuta ya kupika, ile tunanunuanga na 120, saa hii tunanunuanga na 240, na 220. Ile tunanunua kilo 2 ya 240, tunanunuanga saa hii na 440. Sasa tunataka serikali itusaidie kwa sababu tuna shida kutoka hii corona inakuja, tuko na shida mingi sana. Ile tunanunuanga kama matunguu tunanunua na kilo 1 na 30, saa hii tunanunua matunguu kilo 1 na 70, alafu nyanya kilo 1 tunanunua na 70, tunakuja kuuza na 80. Hakuna mtu anaweza kununua na 80, anasema ni bei kali. Ukaweka hapo mpaka ikaharibika. Sasa tunaomba serikali hata itusaidie kwa shule. Unajua watoto wakirudi shule, tuko na mashida ya pesa na tunatafuta, lakini hatutapata kwa sababu biashara haiendelei, kwa sababu kila kitu kinapanda, na kikipanda hakuna pesa ya kununua. Sasa hata pande hii ingine ya corona, tunataka serikali, kuna watu hawezi kusisaidia. Tunataka serikali wasaidie, kwa sababu huyo mtu ako mashinani akiwa haja kusaidiwa, ako na shida kubwa sana. Watupee maski, sanitizer, watupewe na tupewe machakula.
Mbitagwa Joyce, ndo thoko ya Kariene, biashara iciinami mono nontu bwa corona. Twendagia ikwaciri na into bibingi bia matunda, ijenami na inya naria tukugura igoro, na uti mbeca, na inya no tukuria rent goro, na arafu corona iku na tutothithia buria kwina biashara ciana ndi cukuru ciingi, biashara iciinami. Nontu aritwa ibo batuguraira. Mwakire juju jwaki ni kwenda gwitwa tumirango, riu nandi customer ciome citwona.
Mbitagwa Evangeline Karianki, na nkaraa Kariene Market. Uni mpendagia ikwasi na nyanya na matunguru na mboga. Lakini kuringana na uria yo ekari nandi, igitene riri ria corona kwina thina mono. Gintu biria tukwonaga, mbeca iria tukwona ni mbeca inkai mono. Wona kibao, wona 10 ukang'anirwa ukarugira aana irio, na ukona salary ya kuthomithia tu kidogo au. Indi kwina thina mono kuthomithia nandi. Kinya kuria kungu i thina. Kinya gutembea kungu i thina nontu into bionthe ibititie, riu bititie na mbeca uticio tutikwona iria botugurira. Thoko iji kwi bo bendairia marigu ku, na batu twendairie nontu bwa marigu beja na marigu na ngari bagatonyithia nandi twona tugakinyanganira ku.
Gitumi twaumarire oome, twathithirwa getu oome.
Tukaona tukiingia ndani, hatutaona mtu wa kutununulia. Lakini tukaona tukiuzia kwa barabara, tutaona mtu akiwa anapitia, akatununulia kwa sababu ya shida hii ya pesa. Hiyo wakati corona inakuja, tunakula taabu sana kwa sababu hakuna pesa, hakuna kitu. Sasa tunataka tusaidiwe na serikali ili tupate watoto wetu wasome vizuri, alafu tupate pesa na tukae sawa sawa.